Ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Kenyatta ndio ambao umewaleta pamoja wanahabari na msemaji wa serikali Eric Kiraithe, ambaye leo alikuja na masuala kadhaa, lakini kubwa ilikuwa ni kuhusiana na namna ambavyo Kenya imesema haina haraka juu ya kuwaomba Marekani na Uingereza kushiriki katika uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa TEHAMA wa IEBC Chris Msando, na wakisema kwamba wakati ukifika ndipo ambapo wataomba huo msaada kutoka kwa hao washirika wao wa karibu.
The FBI and the Scotland Yard.
FBI na idara ya upelelezi ya Uingereza Scotland Yard ni vyombo kutoka mataifa rafiki kwa Kenya.
Organs friendly governments.
Tumekuwa tukifanya kazi nao kwenye masuala yenye utata mkubwa.
We have been working with them very, very many matters.
Hata hapa tunavyozungumza tunafanya nao kazi dakika kwa dakika kuhusu mauaji haya, tukiamini tumefikia hatua tunahisi tunahitaji msaada wao, tutawashirikisha.
Even as we are talking here, we are working together on a minute by minute basis. This need their assistance, they will be engaged.
Serikali pia imesema kwa sasa inaendelea na uchunguzi na kuhakikisha kwamba kila ambaye amehusika katika kifo hiki cha Chris Msando anapatikana na ukweli wa mambo ujulikane kuhusiana na kifo chenyewe.
The murder of Chris is something the government is taking seriousness.
Mauaji ya Chris ni kitu ambacho serikali inakichukulia kwa umakini mkubwa sana, na kwa wakati huu ambapo uchunguzi unaendelea, tunaamini bado tuna uwezo mkubwa wa kile kinachoendelea, lakini tumekusanya kikosi kikihusisha wataalamu watakaohoji watu na tunaamini ni timu sahihi.
As at this point, and going by the progress of the investigations, we believe we have the capacity. A lot is going on, but there is a team which is very good.
Serikali pia imetoa onyo kwa wale wote ambao wanatoa matamshi ambao kwa namna moja ama nyingine anatajwa kama anaweza akawa kichocheo cha kutokea kwa ghasia na kuonya baadhi ya wanasiasa.
Profesa Anyang' Nyong'o ambaye alitoa matamshi ya kusema kanali wa jeshi ametoweka. Hili ni jambo ambalo limetusikitisha sana na tungetaka Wakenya wachukulie vyombo vingine muhimu kama jeshi kwa taadhima wanayoistahili. Matamshi ya aina hiyo ya pili ni mengine niliona Bwana Stephen Kalonzo Musyoka jana jioni akitoa kuhusu kifo cha Chris katika magazeti, na madai haya alikuwa yamelengwa kwa waziri ambaye saa hii anashikilia usalama, Bwana Fred Matiang'i, ambaye alikuwa yamharibia jina kwa kiasi kubwa sana.
Msemaji wa serikali Eric Kiraithe yeye amesema kwamba licha ya kwamba kuna makandokando kadhaa yanayoendelea kabla ya uchaguzi huu, lakini serikali ingali makini kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanakuwa salama, huku pia akiwaondoa shaka wale ambao wanahofia jeshi kuendelea kufanya mazoezi, akisema kwamba hayo ni mazoezi ya kawaida kabisa, lengo ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika wakati wote wa kupigwa kura na hatimaye kutangazwa kwa matokeo, na akisema kwamba wao hawafanyi vitu kwa kushinikizwa na wanasiasa. Nurdin Selemani, Azam News, Nairobi.